Bana, kama kawa ni wasaa fresh sana kuweza kucheki na mchongo wa story kubwa tano za kiburudani pamoja na michezo ambazo leo zimekiki kupitia Dizzim Online. So unayo nafasi pia ya kutembelea www.dizzimonline.com ukaweza kusoma hizo story zote ambazo zinafanya fresh kila siku, sawa? Lakini usisahau pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Twitter pamoja na Facebook Dizzim Online, uweze pia kujipatia updates mbalimbali ambazo kila siku waga zinatokea. Subscribe sasa YouTube channel yetu ambayo ni Dizzim Online Official, alafu utakuwa mjanja kinoma noma. Smile kwa internet yenye kasi zaidi Tanzania, tumia mtandao wa Smile utaweza kuenjoy internet yenye kasi ya ajabu, sawa? Bila kusahau kupata ngoma kali za bongo na nje bongo. Download sasa app yako ya muziki leo, utaweza kupata hizo ngoma zote kali ambazo zinafanya fresh kinoma noma kila siku. Mimi naitwa Mchope the best boy, hii ni Dizzim Online, sawa? So story ya kwanza leo kupitia story kubwa tano za kiburudani pamoja na michezo inamhusisha mwanamuziki wa gospel kutokea 254 kule Kenya, anaitwa Bahati. Nafikiri unafahamu kwamba Bahati siku ya jana ameweza kuachia ngoma yake ambayo amefanya na msanii kutokea WCB anaitwa Rayvanny. Ngoma inaitwa Nikumbushe, na kwa mara ya kwanza kabisa imepatikana kupitia mtandao wa wasafi.com. So point ya msingi ni kwamba Bahati pamoja na Rayvanny wameweza kuweka rekodi mpya kabisa kupitia mtandao huo wa wasafi.com, kupitia wimbo wao Wanikumbushe kuwa ni ngoma namba 1 ambayo ina trend kupitia wasafi.com, lakini uko pia namba 1 kwenye top downloads kupitia wasafi.com. So CEO wa wasafi.com Diamond Platnumz hakusita kutoa pongezi zake kwa Rayvanny pamoja na Bahati kwa kufanikisha hiyo issue. Sawa, hiyo ndio story ya kwanza leo ambayo imekiki kinoma noma. Story ya pili inamhusisha mwanamuziki Nay wa Mitego aka True Boy. True Boy bana ameamua kufunguka kuhusiana na mishemishe ambazo zinaendelea. Nafikiri unafahamu True Boy kwa sasa anafanya fresh na ngoma yake ambayo inaitwa Wapo. So mara baada ya hii ngoma ya Wapo kuiachia, Nay wa Mitego alipata vitu vingi sana, alikamatwa na polisi, pia tulishuhudia ngoma ilifungiwa na mwisho wa siku ikatangaza kufunguliwa. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kueleza kuhusiana na hali ya usalama ambayo anayo. Kwa ufupi sana, Nay ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba usalama wa maisha yangu umekuwa mdogo kwa sasa, wanapanga kunipoteza, ikibidi nisiwepo kabisa kwenye dunia, sawa. Lakini aliongeza kwa kusema kwamba niko tayari kwa chochote wanachopanga kufanya, cause sijapanga kupambana nao, mimi ni mwanamuziki si vinginevyo. Aliongea mambo mengi sana mtu mzima Nay wa Mitego. Mwisho kabisa akasema kwamba kama anataka kumfanya kitu chochote basi bado akamfanya, kwa sababu yuko peace tu, lakini hatokaa kimya, hatoshindwa kuzungumza mambo kadhaa. Hicho ndio kitu ambacho amekizungumza mtu mzima Nay wa Mitego na kikakiki kinoma noma, sawa. Story nyingine inamhusisha mtu mzima Tyga pamoja na kwa sasa tunamuita ex girlfriend wake ambaye anaitwa Kylie Jenner. Point ya msingi ni kwamba mahusiano ya Kylie Jenner pamoja na mtu mzima Tyga yamekuwa na misukosuko mingi sana, ikiwemo kuachana, kupishana viswahili na mishemishe nyingine pia. So point ambayo leo imekiki kinoma noma ni kwamba mtu mzima Kylie Jenner pamoja na Tyga wameachana kwa mara nyingine tena, na sababu kubwa ambayo inasemekana iliyosababisha Kylie Jenner pamoja na Tyga kuachana ni kutokana na kile alichodai Kylie Jenner kwamba Tyga ameshindwa kumhudumia mtoto wao pamoja na kumlipa msichana anayemwangalia mtoto huyo. Hiyo ni chanzo cha Kylie Jenner pamoja na Tyga kuweza kuachana, sawa. Lakini kuna story pia ambayo inamhusisha mtu mzima Joh Makini pamoja na Davido all the way kutokea Nigeria kule. Watu wengi sana walikuwa wanauliza kwa muda mrefu sana ni aje collab ya Davido pamoja na Joh Makini, what's up, what's up? Hatuisikii kwa muda mrefu, ilikuwa tumeambiwa itatoka, lakini mpaka leo hatujui imefikia wapi. So jibu limepatikana kupitia ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Davido, ameweza kuposti picha akiwa na mtu mzima Joh Makini, mwamba wa kaskazini, na kuandika back to work on set shoot Joh Makini featuring Davido TZ X Niger, kitu ambacho kinaashiria kwamba wako location wanashoot video ya mtu mzima Joh Makini akiwa amemshirikisha mtu mzima Davido. So nafikiri watu ambao walikuwa wanajiuliza ni aje ni aje, itakuwa wamepata majibu kuhusiana na hiyo issue ya kazi ya mtu mzima Joh Makini pamoja na Davido. E bana, Jacqueline Wolper, malkia kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Movie, pia hayuko nyuma leo kupitia story kubwa tano za kiburudani pamoja na michezo. Yeye amesema kwamba kwa couple za mastaa ambazo yeye anazizimia kinoma noma ni couple ya mtu mzima Nahreel pamoja na Aika, kwa sababu wanapitia changamoto nyingi, mwisho wa siku wana solve, maisha yanaendelea, wakikumbuka sehemu ambako wameanzia wakati wanatafuta majina, inasababisha sasa kusameheana baadhi ya vitu ambavyo wamekuwa wakikoseana, na yeye anawishi siku moja awe hivyo, na amesema kwamba atafuata nyayo za Aika pamoja na Nahreel, sawa. Na nafikiri unafahamu kwa sasa Jacqueline Wolper yuko na mahusiano na Harmorlove Harmonize. Sawa, hizo ndo story kubwa tano za kiburudani ambazo leo zimekiki kinoma noma. Usisahau kutembelea website yetu ambayo ni www.dizmonline.com ukaweza kusoma story kibao, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu Dizzim Online Official, lakini pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Instagram, Twitter, Facebook pamoja na Snapchat @DizzimOnline. Utaweza kupata exclusive kibao, bila kusahau sasa Smile kwa internet yenye kasi zaidi Tanzania. Leo unaweza kutumia mtandao wa Smile ili uweze kuenjoy ulimwengu wa kidigitali. Usisahau pia kupata ngoma kali za bongo na nje ya bongo ambazo kila siku zina kiki. Download app yako ya mziki leo, utaweza kuenjoy hizo ngoma zote ambazo unazikubali kinoma noma. Mimi naitwa Mchopa the Best Boy. Hala mimi kuna Instagram Mchopa the Best Boy, Twitter Mchopa the Best Boy, Facebook Rajab Mchopa. It is what it is, man. Hi.